Habari za wakati huu mtazamaji wa Maisha Daily TV. Leo ni siku muhimu kwa kanisa la Anglikani Utatu Mtakatifu Ngara mjini. Wanayo matukio mawili. Kunalo tukio la uwekwaji wa jiwe la msingi katika kanisa la Utatu Mtakatifu Anglikani Ngara mjini ambalo litafanywa na askofu mkuu wa kanisa la Anglikani Tanzania Dr. Maimbo Mndolwa. Lakini tunalo tukio la pili ambalo ni tukio la kipaimara itakayofanya pia na askofu mkuu Dr. Maimbo Mndolwa. Karibu tuwe pamoja katika haya matukio mawili ili uwe sambamba na sisi. Uko nami Aunty Julia na hii ni Maisha Daily TV. Bwana Yesu asifiwe. Twende sambamba na karibu.
Atupe baharini kama ni Yona, atupe baharini asitusumbue. Inawezekana Yona huyu yuko humu ndani akafanya kazi ya Mungu ziada. Amevipa Roho Mtakatifu, amevipa Roho Mtakatifu. Mfungeni kakamba kidogo, asiwasumbue kwenye safari. Inawezekana ni kwenye ndoa yako Yona ameingia, mfunge kamba na ndoa itakwenda. Tupilia zako baharini huko. Mambo atambeba, mwisho atatemwa katika nchi kavu, atarudi katika Bwana. Lakini tunaelekea katika kipindi ambacho ni cha uchaguzi, wakati ambao wakina Yona wataka vitu, wataka fujo ni wengi kweli kweli, na hakuna njia ya kuwatambua isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Baadhi ya mambo hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Wataingia humo kwa vyeo na mamlaka nyingi, wakati mwingine kwa kutumia hata hongo, ili wapate tu kupenya humo. Wakishapenya, kwa kuwa safari sio yao, watatuacha pagumu. Mfungeni kamba, mtupeni nje, safari iendelee. Atupo baharini, asitusumbue kwenye safari. Na wakutupa nje ni wewe siku ya kupiga kura. Ni wewe. Sasa ukizembea usiende kwenye sanduku la kura, utamwacha Yona aingie kwenye boti. Akishaingia kwenye boti, tutayumba, tutayumba, tutayumba mpaka na miradi hii mikubwa iliyopandikizwa mwisho itaanguka. Itakapoanguka mtamwona yule anatokeza. Nilikuwa naungana nanyi lakini huko mnakoenda siendi. Tupige kura, yo, tupige kura kama ni Yona, atupe baharini wasitusumbue. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho.
Bwana Yesu asifiwe. Tuongeze makofi kwa Bwana.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Yohana, Injili kama alivyoandika Yohana sura ya 14 aya ya 15 na 17. Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura ya 14 aya ya 15 hadi aya ya 17. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala hamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Ukivisikiliza vizuri vifungu hivi na ukafanya upasuaji wa kina wa neno kwa neno, aya kwa aya, utagundua mambo yafuatayo: kwamba sharti la kwanza la kumpokea Roho Mtakatifu ni kumpenda Mungu. Sharti la kwanza la kumpokea Roho Mtakatifu ni kumpenda Mungu. Lakini ili umpende Mungu, kwanza utazishika amri zake. Wanafunzi wa Kipaimara, amri ziko ngapi? Ya kwanza, ya tano, ya 11, Je, mnamkatalia askofu mkuu nyie? Ya 11. Haya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo shika amri ndio udhihirisho wa kumpenda Mungu. Ukimpenda utashika amri zake, na ukishazishika amri ndio utaonyesha kwamba unampenda. Bwana Yesu anasema atamwomba Baba, atawapa msaidizi, na huyo msaidizi atakaa ndani yenu, sio nje, atakaa ndani yenu, na ulimwengu hautaweza kumpokea, maana haumuoni, bali ninyi mnamuona kwa kuwa amezishika amri zake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukisikiliza hiyo ni kana kwamba inakuambia kuna roho zingine, lakini roho huyu ni maalum kwa ajili, huyu mtakatifu huyu ni kwa ajili ya wale ambao wamezishika amri za Mungu ili waonyeshe kwa ulimwengu kwamba wanampenda Mungu. Sasa roho hizo zingine ni zipi? Mwandishi wa waraka kwa Yohana anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 aya ya kwanza anasema, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyokiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndio roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Ukisikiliza hiyo unagundua tofauti ya Roho Mtakatifu ambaye anajidhihirisha kwa kuwa mtu amezishika amri na akadhihirisha huyo mtu kwamba anapenda Mungu. Roho huyo wa pili ametajwa kwamba ni mpinga Kristo, amejigawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni roho mtakavitu. Roho mtakavitu. Mtu anakupea hapa, ananena kwa lugha, anasema kwa lugha ambayo hatuifahamu, kumbe kuna kitu anachotaka hapo mahali. Na hawa ni wengi, ni wengi, ni wengi. Na anaweza akakujia kwa taswira nyingi tu, ukaona ni mtu wa mcha Mungu, wa mtu wa Mungu kweli kweli. Anakuja, oh dada, we mrembo sana, mimi nimeoteshwa kwamba utakuwa mke wangu. Huyu ana kitu anatafuta, roho mtaka kitu. Halafu kama akiingia kwenye kwaya anacheza kuliko anavyocheza wengine, anarukaruka kuliko anavyorukaruka wengine. Akishapata hicho kitu anachokitaka, kanisani umuoni, amepotea. Roho mtaka vitu. Kundi la pili ni la roho mtakafujo. Roho mtakafujo. Mahali pana kazi zilizo njema, yeye anapandikiza sumu. Mambo yanaharibika, hayaendi. Akishaona amefanikiwa, huyo hamumuoni tena. Na hii tuwaombee sana nyie Ngara mjini ambao mna kazi kubwa hii ya ujenzi wa jengo zuri la kuabudia. Roho Mtakafujo asiingie miongoni mwa wazee wa kanisa, kwa sababu mkikaa kwenye vikao mwanze kuzungumzia habari ya huduma fulani fulani, watakwambia tunajenga, kwa hiyo isiende. Kuna kazi ya mkutano injili mahali, watakwambia hiyo hela ya kwenda kuhubiri injili iko wapi? Sisi tuna kazi ya ujenzi hapa. Roho Mtakafujo. Roho Mtakafujo. Pengine mchungaji amekwama mahali, anahitaji msaada fulani, na nyinyi wachungaji mmezidi sana, sisi tuna kazi ya ujenzi hapa. Kanisa hili tunataka liishe, ngoja tumalize kwanza. Roho Mtakafujo. Roho Mtakafujo. Lakini Roho Mtakafujo anaweza akaja pia hata kwenye vikundi vyenyewe vya fellowship, vikundi vya kwaya, akaanzisha zengo humo, kikundi kikatikisika, Akishaona kimetikisika naye huyo anaondoka zake. Mwenye Roho Mtakatifu na Roho Mtakafujo hawezi kumpokea Roho Mtakatifu, maana hamuoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwenye Roho Mtakatifu atamtambua Roho Mtakafujo na atamtambua Roho Mtakavitu na atamkemea, maana ana nguvu ya kusema hivi. Sasa kanisa mara kadhaa limejiweka katika mtihani mgumu kwa kuwa linaogopa kumdhihirisha Roho Mtakatifu. Utakuta mahali nyumba tatu nne watu wanaishi hapo, kuna mwanakwaya hapo, kuna mwana fellowship hapo, kuna mzee wa kanisa hapo. Anakuja mwizi usiku, anavunja nyumba, anaiba television kwa jirani, anaiba simu. Huyu mzee wa kanisa ameona, polisi wanakuja wanauliza, anasema mimi sikuwahi kuona, alikuwa nimelala kabisa. Anachoogopa nini? Kwa shahidi. Lakini ngoja itokee tu huyu jirani amechukua mke wa mtu huko akamuingiza usiku kwenye nyumba, hata bila kuulizwa na polisi, atatoka akasema jamani, nilimuona fulani na mke wa fulani. Nani kakuuliza? Roho Mtakatifu. Amemwona mchungaji amepita kwenye baa, pengine amekwenda hapo, kuna ushuhuda anataka kumshuhudia mtu fulani. Akija kanisani, hata kabla hajaulizwa na yeyote, jana nilikuta mchungaji baa ana fulani na fulani. Nani kakuuliza? Pekepeke za Roho Mtakatifu. Lakini ngoja wakae mahali sadaka zihesabiwe. Kuna ambaye anachukua anaweka chini, halafu anakanyaga. Utamsikia akisema, maana naye atakwenda kupata kasehemu. Mshawahi kuwaona hawa? Anahesabu sadaka, anadondosha zile kadi ama bahasha, lakini kwenye hizo bahasha kuna sadaka, kuna hela zimebaki, anakanyaga. Mchungaji akija akiwaambia jamani, umemaliza au tuondoke, haondoki, amekanyagia hapo hapo. Wakati wa kukusanya kadi, wa kwanza yeye kukusanya, halafu anakwenda anatoa anaweka mfukoni. Hawa wakiwa wamekutana, Roho Mtakavitu na Roho Mtakafujo, mipango ya kanisa, mipango ya familia, mipango ya maendeleo huwa haiwezi kwenda. Ni lazima pale tunapotaka watu wa Mungu, kazi ya Mungu iende, lazima kuwafunga kamba hawa na kuwatupa nje, tuwaache huko kwanza, wakiteswa na Roho Mtakavitu na Mtakafujo, watarudi na kutengeneza pamoja na Mungu. Na kitabu cha Yona kinatufundisha jambo kubwa sana. Yona amepanda kwenye meli isiyo yake, anasababisha watu wa Mungu waliokuwa wamebeba vitu ambavyo wanakwenda kuuza ili wapate fedha kwa ajili ya maisha yao, wavitupe baharini. Yona amejificha huko chini. Mahangaiko ni makubwa. Yona amekaa huko chini amejifukia. Akiwa kule chini, hata kutoka aseme jamani, mimi nina tatizo, anaona hofu. Wale watu wa Mungu wanasema hii si kawaida, tumetupa mizigo vya kutosha ambayo ndio mali tunakwenda kuuza ili tupate. Hapa lazima tufanye maamuzi, tupige kura, tumfahamu huyu ambaye anasababisha haya. Wanapiga kura, wanakwenda wanamgundua Yona, wanamfunga, wanamtupa, bahari inatulia. Kuna baadhi ya watu katika maisha ni lazima uache mahali fulani ili uweze kusogea. Na hawa ni wale ambao wamepandikizwa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu. Ndani yao hawawezi kumuona Roho Mtakatifu, maana macho yao yamefungwa. Hakuna njia isipokuwa kuwafunga na kuwaachilia kwa muda. Kwaya yetu moja ilipata kuimba, tupige kura, yoyo tupige kura kama ni Yona.
Atupe baharini kama ni Yona, atupe baharini asitusumbue. Bwana Yesu asifiwe. Tupige kura, jamani kura, tupige kura.
Kutoka kanisa la Utatu Mtakatifu Anglican Ngara mjini, ni mimi Aunty Julie wa Maisha Daily TV. Tufuatane kwenye vipindi vinavyoendelea. Yalikuwa ni matukio muhimu kwa watu wa Mungu, lakini pia hususani watu wa kanisa la Utatu Mtakatifu Anglican Ngara mjini, Kagera, Tanzania. Karibu.